Mtazamaji, mkutano wa Sagana watatu wa hapo kesho unatarajiwa kutoa mwelekeo wa kisiasa kwa eneo la Mlima Kenya. Viongozi wanaomuunga mkono Rais Uhuru Kenyatta wanasema matayarisho yamekamilika na kupuuzilia mbali dhana kuwa naibu rais William Ruto amekita mizizi eneo hilo. Alano Chanda amezungumza na mwenyekiti wa vuguvugu la wenyekiti wa wengi nchini na kuandaa taarifa ifuatayo.
Mkutano wa Rais Uhuru Kenyatta na baadhi ya viongozi ama viongozi kwenye muungano wa Jubilee ambao utakuwa ukifanyika hapo kesho katika ikulu ndogo ya Sagana katika kaunti ya Nyeri umesubiriwa kwa hamu sana. Kumbuka ni wameita kama Sagana 3, kwani awali kulikuwa na Sagana 1, Sagana 2 na sasa hii ni Sagana 3. Kumbuka katika mikutano ya awali pamekuwa na maamuzi ya kina sana, wakati rais akielekea pale kukutana na wandani wake amekuwa akifanya maamuzi ya kina ambayo pengine yamekuwa akitoa mkondo kwa mambo ambayo pengine anaaminia. Kama ile Sagana 2 alitoa, pengine aliweza na kuweza pengine kukubaliana na wale ambao ni wawakilishi wadi kuweza pengine kuunga mkono ule mswada wa BBI, na ndiposa ukaweza kupita katika yale mabunge ya kaunti katika kaunti zote za eneo la Mlima Kenya. Na hivyo tumeweza kuungana naye ambaye ni mwenyekiti wa vuguvugu la wale wengi wa mabunge ya kaunti kote nchini na pia katika Mlima Kenya, Victor Kariithi, ambaye pia ni kiongozi wa wengi katika bunge hili la kaunti hii. Pengine kiongozi, utueleze tu kwa kifupi tutarajie nini wakati rais atakapokuwa pengine mnakutana naye hapo kesho? Tunafahamu kwamba utakuwa ukihudhuria pale na wewe ni baadhi ya wale viongozi ambao mmeweza kujukumiwa kuweza kufika pale, pengine tutarajie nini?
Asante sana. So His Excellency the President ameweza kutupea mwaliko. Hii ni Sagana 3 na kutoka upande wa Meru, hasa hii bunge la Meru, tutakuwa zaidi ya MCAs 50 out of the 68, wale ambao wanaegemea upande wa vyama vingine ambazo si UDA, na pale tuna matarajio ya kuweza kuzungumza hasa na rais aweze kutuelezea baadhi ya mambo, changamoto ambazo amekuwa nazo kwa uongozi wake na maoni yake ifikapo tarehe 9 mwaka huu. So tutaweza kuwasiliana naye aweze kutuambia mengi. Mkutano ni wake hasa, kwa hivyo sisi letu sana ni kusikiza, alafu baada ya mkutano tutaweza kuzungumza kama viongozi, tuweze kuwa tumesikiza na tufanye uamuzi wa kuendelea mbele. Lakini kwetu sisi kama viongozi tunatambua His Excellency the President, na tunajua nchi iwezi kawa na president wawili wakati moja. Ndio maana sisi tunasikia wito wake wa kwenda kuweza kutangamana na wale viongozi wengine, na wale ambao wanaenda pale si wa mrengo moja. Kuna viongozi wa kutoka chama ya Jubilee, wale wako chama ya PNU na vyama zingine, na hata wale kama mimi ambaye sitarajii kuomba kura na chama ya Jubilee bado naenda pale kwa sababu president ni wetu sisi zote.
Na pengine ukitazama kwamba mkutano huu unawadia wakati ambapo kuna pengine malalamishi miongoni mwa Wakenya kote nchini kwamba pengine ile gharama ya maisha imepanda sana. Nyinyi kama viongozi pengine hamuoni kana kwamba pengine zile priorities ziwe pengine ni kuweza pengine kuhakikisha kwamba wananchi wanakingwa kutokana na gharama ya juu ya maisha badala ya kuandaa mikutano kama hii?
Ile jambo ambalo linatushtua sana sisi kama MCAs ni kuona some members of parliament ndio wanapiga ile kelele kubwa sana wakiongea mambo ya gharama ya maisha. Na tumewapea mamlaka wao kama wabunge kukaa kule kwa bunge la kitaifa kuweza kuangalia hii mambo ya taxes. Kwa hivyo wao kuja hapa kuandika kwa Facebook, kuja mashinani huku kutuambia ati gharama ya maisha imepanda ni madharau makubwa sana. Na kama gharama ya maisha iko juu, yule ambaye tunaweza blame si president peke yake, tunapaswa to blame deputy president, tunapaswa to blame all the members of parliament, wale ambao wamekuwa kwa ile bunge. Kwa hivyo wakikuja kutuambia ati pesa imekosa value ama maneno ya cost of living is high, wao ndio tunapaswa kuhold responsible. They are the ones who are to blame, kwa sababu wao tuliwapea hiyo mandate na hatujaona jambo lolote ambalo wamefanya kuhakikisha kwamba hali ya maisha inaendelea kushuka. They are only using this opportunity kujaribu kuwadaa wananchi, kujaribu kuwatapeli, kujaribu kuhakikisha kwamba pengine wanapewa nafasi nyingine ya kuongoza. Lakini sisi kama viongozi wa mashinani tutakuwa na muda Wa kuweza kuzungumzia wananchi na kuwaelezea ukweli wa mambo, because if you are a member of parliament and all you do is lament day in day out kwa mitandao kama mwananchi mwingine wa kawaida, ni aibu kubwa kabisa. It is a big shame.
Na pengine kwa kifupi tu, tukimalizia pengine swali la mwisho tu, tunaona kwamba umezungumzia masuala pengine tunachotarajia kutoka kwa rais. Umezungumzia kwamba pengine ni kinaya kwa wale ambao ni wabunge kuweza kulia pamoja na wananchi, ilhali jukumu lao ni kuweza kuwatetea ndani ya bunge la kitaifa. Kwa ufupi sana, mkutano huu pengine una pengine ajenda yake ni siasa ama mwelekeo wa siasa za upande wa Mlima Kenya. Kama viongozi hapa, kwa kifupi sana, tutarajie nini pengine kutoka kwa Rais Uhuru Kenyatta kuhusiana pengine na siasa za urithi wake?
Sisi tunatarajia kiongozi ambaye tunamheshimu sana, Uhuru Muigai Kenyatta, kuweza kutupea matakwa yake, kutupea pendekezo zake, na sisi kama viongozi tuweze tukae chini, kwa sababu sisi watu ambao tumetoka huu Mlima Kenya tunajua kinagaubaga ya kwamba hatuna president ambaye anaendelea kutoka Uhuru Kenyatta wa kutoka eneo hili. Kwa hivyo tutajadiliana ndio tuweze kuona kati ya wale viongozi ambao wanaomba kuwa rais ni kiongozi mgani ambaye ako na utu, ni mgani ambaye anaweza sikiza sisi kama viongozi wa area ya Mount Kenya na wananchi wa Mount Kenya wote, ndio tuweze kuwa na sauti moja, tuweze kusaidiana kwenda pande moja sisi kama watu wa Mount Kenya region.
Naam. Naam, shukran kabisa. Ni kiongozi wa wengi katika bunge hili la kaunti ya Meru ambaye pia ni mwenyekiti wa vuguvugu.